Dhati wenyewe wanaita wafia timu, ndo sisi tutakwenda uwanjani kwa sababu Simba hii sio ya Mangungu wala sio ya timu geni.
Ndugu zangu wana Simba
Hii ni Simba ya wanamsimbazi na ni haki yetu kwenda kuishabikia, ni haki yetu kwenda kuisapoti kwenye vipindi vyote, aidha inapitia raha ama inapitia shida, kwa sababu tumeshapitia magumu zaidi ya haya ambayo tunapitia, na ni kawaida kwa timu kubwa kupitia changamoto.
wa wekundu wa Vingunguti Fans, tumekuja hii leo kwa jambo moja tu. Mwezi mmoja uliopita tumekuja hapa kuzindua tawi hili, na leo tumekuja hapa kwa ajili ya kuhamasishana kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 25 dhidi ya ASEC Mimosas.
Kwa hiyo mimi kama KAY Mziwanda ni miongoni mwa shabiki ambaye nitakwenda siku ya Jumamosi kwenda kuishabikia timu yangu, haijalishi kwa namna gani ambavyo tunapitia. Kwa hiyo wale ambao hawataenda kwa sababu ya matokeo, basi wabaki nyumbani, na sisi hatuwalazimishi.
Tunatambua nguvu mliokuwa nayo Vingunguti Fans.
Sisi tutanunua tiketi na tutakwenda uwanjani. Sisi ndo mashabiki wenye mapenzi ya dhati na timu yetu, na ndio maana unaona leo hii sio kama hatuna shughuli za kufanya.
Tunafahamu ya kwamba mna wanachama wengi,
Tuna shughuli zetu, tuna kazi zetu, tuna majukumu yetu tumeyaacha, tumekuja kuipambania Simba kwenye mvua hii, kwenye jua tupo nayo, tunapambana nayo.
wamekuwa wakijitolea siku zote kwenda uwanjani kwenda kuiona Simba yao, na kwa mantiki hiyo tukaona wacha tuje hapa kwa ajili ya kuhamasishana zaidi kuelekea katika mchezo wetu.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni lazima twende uwanjani. Yaani ukubali ukatae, Simba uliipenda mwenyewe, hakuna mtu alikuja kukulazimisha. Simba ikikuumiza itakuumiza wewe, ikikufurahisha itakufurahisha wewe.
Kwa hiyo ndugu zanguni, hatuwafundisha cha kufanya, nyie mnajua cha kufanya, tena mnajua sana cha kufanya ni kununua tiketi na kwenda uwanjani tarehe 25.
Kwa hiyo sisi tunaumia nayo, tunafurahi nayo, na Jumamosi tunakwenda kuanza ukurasa mpya wa Simba ya kimataifa. Kwa hiyo hakuna haja, na nitaona kuna watu wa ajabu sana. Ukisema unagoma kwenda uwanjani eti unaisusia Simba.
Mchezo huu wa tarehe 25 ni mchezo ambao unatuhitaji sana wanasimba, kwa nguvu yetu, kwa umoja wetu, kwa wingi wetu, kwa hamasa yetu, tunatakiwa kwa pamoja kwenda uwanjani siku hiyo, twende tukaiunge mkono timu yetu, twende tukaipambanie timu yetu, na sisi starehe yetu ni kuiona Simba inacheza uwanjani.
Ukisusia Simba umeyasusia maisha yako mwenyewe, kwa sababu Simba iko kwenye moyo. Yaani no matter what nini ambacho utafikiria, lakini Simba ipo kwenye moyo. Hata usipoenda bado utaumia, utasema kwa nini uwanja hujajaa wakati wewe ulikuwa nyumbani. Kwa hiyo twendeni kwa pamoja. Ninachosema tu, wewe njoo na hasira zako, njoo na manunguniko yako, utaondoka kwenye dimba la Benjamin Mkapa ukiwa una furaha. Kwa hiyo ukikata tiketi ama usipokata, sisi wana Lunyasi tutakuwakilisha. Sio, umenielewa?
Tarehe 25 Simba inacheza, maana yake tunakwenda kwenye starehe yetu.
Masaa mawili takriban yamepita, mnyama Simba kazindua jezi uzi kuelekea katika michuano ya CAF Champions League.
Kwa niwaombe ndugu zangu,
Umeuona lakini?
Jezi ya kumnyoa ASEC Mimosa.
wawe Simba wa Vingunguti, twendeni kwa wingi siku hiyo, twende tukaione Simba yetu.
Umeona ule mwekundu mweupe ule? Ule una hatari kaka. Ule kama mke wako kakuacha tinga ule.
Lengo letu ni moja tu,
Ule ndo uzi ambao kwanza ukiuvaa tu unasahau matatizo yote ambayo yalitokea.
kupata ushindi, tena ushindi mkubwa dhidi ya ASEC Mimosas.
Ule mweupe ule ukiupiga ule unasahau matatizo yote ambayo yametokea.
Na sisi inapokuja michuano ya kimataifa huwa hatuamui cha kufanya, tunajua cha kufanya
Wana Msimbazi wanunue jezi. Yaani sisi kuna swala la kununua jezi la kwenda uwanjani ni watu ambao tunatimiza majukumu yetu kwa wakati. Kwa hiyo jezi zimetoka, uzi wa mnyama mnyamani na uzi
dhidi ya ASEC Mimosas kumpelekea moto kuondoka na alama tatu.
wa hadhi ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Tayari tumeshajiandaa vya kutosha, maandalizi yanaendelea lakini kwa muda ambao umesalia, sisi
Kwa hiyo nunua uzi wako Jumamosi twende uwanjani.
Bwana K wao walienda kuzindua uzi wao airport.
mashabiki tujitokeza kwa wingi uwanjani timu yetu, na baada ya hapo
Wanatambulisha huu ndio uzi wetu tutakaotumia, wanaondoka nao.
Wakina nani?
Lakini wapinzani wenu, lakini mnyama tumeona siku chache kabla ametoa chuma kweli kweli.
tunaondoka na furaha kama
Vipi pengine ukiangalia jezi zao na jezi za kwetu?
Sijaziona zako zimetoka kwani?
Watasema mengi,
Ndio zile wameondoka nazo airport na wanatambulisha ghafla ghafla.
Sijaona.
simama na Simba katika nyakati zote.
Haki ya Mungu wewe ndo unaniambia. Mamangu mwanamke, jana nimekaa mpaka saa 7.
Wakati mvua inanyesha hapa, walikuwa wanashughulika kuruka magoma ya
Niangalie wana ududu gani wanautoa.
Kumbe ulikuwa unawasubiria?
Simba. Ile Simba
Sijalala jana.
Ah bwana.
Simba katika nyakati zote tunapaswa kuwa pale kwa ajili ya Simba yetu.
Mimi si nakwambia. Nilikuwa nasubiria. Sasa wewe unaniambia, kwa hiyo wametulaza macho bure.
Bado bado. Lakini K wanasema jezi mwaka jana Ahmed Ally alisema kwamba itaendelea kuwa Visit Tanzania mara zote ambazo Simba itatoa.
Tukikatishwa tamaa na mtu, tusivunjwe nguvu na mtu. Sisi ajenda yetu namba moja iwe ni kuipigania Simba, ni kuisapoti Simba, ni kwenda uwanjani kwa ajili ya Simba
Leo tumeona mambo tofauti, lakini pia umeusifia uzi mweusi
Mweupe.
yetu.
tayari mweupe, tayari kumekuwa na minong'ono kwamba una mambo mengi sana ule uzi.
Na leo tumekuja hapa kwa ajili ya kukaribishana, kwa ajili ya kuuziana tiketi wanasimba wote kwenda uwanjani tarehe
Na sisi ndo timu pekee ambayo jezi yetu ina mambo mengi. Na tumemwambia tajiri kama inawezekana aeke na Mo sabuni.
Ah bwana.
Mo extra peke yake haitoshi.
Vingunguti tumetembelea matawi matano na matawi yote matano yanatukusanya kwa ajili ya kwenda uwanjani siku ya tarehe 25.
Yaani kama ni makorokoro ajaze, yani aeke vitu vingi. Yaani ikiwezekana hata Mo insurance ikae pale. Shida iko wapi?
Kwa hiyo mwanasimba, una fursa nyingi uende uwanjani kwa kutumia tawi gani.
Tajiri anatoa hela. Sasa kuna tatizo. Yaani ikiwezekana ichafuke vibaya mno. Yaani ni Mo, ni Mo, ni Mo, ni Mo, ni Mo.
Ukitaka kwenda na tawi lolote unaruhusiwa.
Vyovyote vile.
Leta nauli yako, leta mchango wako, peleka kiingilio chako
Kwa hiyo swala la kuwa na vitu vingi ni kawaida. Labda tu tuseme vimepungua.
Wala hamna wasiwasi.
na tiketi tano, ukutane Benjamin.
Ni vitu vya kawaida. Yaani mimi ninavyoona vimepungua.
Kuna sababu yoyote itakayokufanya mwanasimba ubaki nyumbani wakati wanasimba wenzako wanapigania Simba Benjamin
Hatujazoea vile. Viongezwe. Kama Sunderland anaweza kutuongezea jezi zetu zijae, ziongezwe.
Kwa vile hazitoshi.
Mkapa.
Hazitoshi.
Kwa hiyo ndugu zanguni wa Simba Fans
Waongeze mamo sabuni.
Kabisa. Yeah.
Vingunguti, naomba
Sijui mamo babajaji.
Chochote ambacho anakiuza Mo aweke kwenye jezi ya Simba.
kuanzia tawi la kwanza kwa Simba
Nyie fresh.
Na tutavaa na tutanunua kwa wingi.
Darajani,
La msingi watu waendelee kukata tiketi. Hiyo ndio dhamira yetu. Tuko mtaani huku, sio kama hatuna kazi zetu, tuna kazi zetu, lakini tupo mtaani kuhakikisha kwamba Tunatoa hamasa kwa mashabiki wakate tiketi na hatuwalazimishi sana. Yaani kama unahisi wewe Simba umeipenda 2002, 2013, 2018, wewe kaa nyumbani. Sisi wenye Simba yetu tutakwenda uwanjani. Yaani sisi sio watu wa kuisusia Simba. Nikisusia Simba nimeasusia maisha yangu. Kwa hiyo wasioenda sisi tutawawakilisha. Kwa hiyo wewe kama unaendelea kususa baki na kususa. Hivyo hivyo.
Na wapo wale mashabiki uchwara wale.
Yaani wao wataangalia. Sisi tumeshasema watu wakate tiketi na mtu mwenye mahaba na timu yake lazima aje uwanjani. Sasa kwa hiyo tusiendelee kubembelezana. Sisi tutakwenda uwanjani na tutasupport timu yetu.
K ukijaribu kufuatilia baadhi ya comment mara baada ya Simba kuposti zile jezi, watu wengi wanasema kama uongozi wa Simba wanawachanganya. Wengi walitamani waone tangazo la kocha mpya na sio jezi. Ukianza kuangalia jana washabiki wa Simba walivyounganika na leo wameposti jezi, watu wanasema kwamba viongozi mnatuchanganya. Sisi tunataka kocha na sio jezi. Binafsi unaonaje, kweli wana haki ya kuwa na mkanganyiko design hii?
Nini haki yao na ni haki yetu pia, lakini swala la kutafuta mwalimu sio swala la kukurupuka. Unapotafuta mwalimu maana yake ni kwamba unakwenda kutengeneza kitu kikubwa ndani ya timu. Swala la kutafuta kocha sio swala la kukurupuka tu, umekaa huko, umeamka, umemwona kocha fulani hana kazi tu. Lazima ufanye research ya huyo kocha. Unataka kocha wa aina gani? Sawa sawa. Kwa hiyo wa relax, watulie, kocha atakuja. Hapa tunapoenda kuna mechi ya ASEC Mimosas, hata tungekuwa na kocha mpya ama hata tukiwa na kocha mpya, mechi yetu hii ayoyo, mechi yetu hii iko kwenye mikono ya wachezaji wetu. Yaani maamuzi ya mechi kuamuliwa tupate furaha ama tulie kama ambavyo tumelia, ni wachezaji ndio wanapaswa kuamua hii mechi. Wao ndio watatupa sisi furaha, wao ndio watatuhuzunisha. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukawa na kocha mzuri sana, lakini wachezaji wakakuangusha. Sisi tunawadai wachezaji wetu, lakini pia ni jukumu la viongozi kuwajibika. Hawawezi kukwepa hili no matter what. Lazima wawajibike kama uongozi. Sisi mashabiki tumewaweka pale juu, tunahitaji kupata matokeo. Leo timu yetu, usione mashabiki wanalalamikia uongozi, wana hiyo haki kwa sababu sisi tunawasikiliza wao, wao wanakuja kwetu sisi. Sasa kwa hiyo mashabiki tunapolalamikia uongozi, tuna haki za msingi za kulalamikia uongozi. Leo hii nikienda kumlaumu Clatous Chota Chama kwamba anacheza chini ya kiwango, nitalaumu, halafu mwisho wa siku kiongozi ndio anapaswa kumwajibisha Clatous Chota Chama kwa sababu yeye ndo amemsajili Chama. Sasa kwa hiyo tunapo sio kulaumu, tunatoa maoni yetu na tunapaswa kusikilizwa kama mashabiki na yanapaswa kufanyiwa kazi. Viongozi wa Simba wanabidi warudi chini, wajiulize, wajitathmini wapi wamekosea, wafanye marekebisho. Bado tunao muda na kesho kutwa tunakwenda kwenye mechi ya kimataifa. Ninaamini uongozi wangu utafanya namna yoyote, kwa sababu bebe anapigia simu, nipo bebe wangu anapigia simu, nipo kwenye interview.
Utamuonesha kwa ushahidi, interview ilikuwa hii hapa.
Nitamuonyesha kwamba nilikuwa kwenye interview. Kwa hiyo swala la sisi kwenda uwanjani ni swala la msingi, lakini pia kila kiongozi wa Simba anapaswa kuwajibika. Sawa?
Kwani msimu huu mna kisasi na mtu kwenye michuano hii?
ASEC Mimosas tulimfunga kwa Mkapa, kwao alitufunga bila shaka. Tunataka safari hii tumfunge ASEC Mimosas Dar es Salaam na kwao. Tunataka tuende tukaongoze kundi. Kwa hiyo ni makubaliano ya sisi na Wydad. Tutakaa chini wakubwa. Wakubwa tutakaa chini tuangalie namna ambavyo nani ataongoza kundi. Kwa hiyo tutaongea lugha moja kwa sababu sisi wote ni wakubwa, tumecheza mashindano ya FL African Super League. Kwa hiyo wote ni wakubwa. So kile ambacho nakitazama mimi mashabiki ndio jambo la msingi. Yaani kwa nini ubembelezwe? Kwa nini ubembelezwe?
Kwa hiyo hamtaki kuwabembeleza.
Bro, sisi wengine Simba ni maisha yetu.
Wengine wamevunjika mioyo.
Ndio maana tunakuja kuwapa hamasa. Sasa kwa nini tunawabembeleza? Yaani mtu hataki, amekugomea. Umenielewa? Mangungu hajakuja kwako kukwambia upende Simba wala Tai Again wala kiongozi yoyote wa Simba. Ni wewe na moyo wako.
Kwa hiyo kama ni moyo wako umekubali kuipenda Simba, vumilia kila madhira ambayo yanatokea, lakini unapoona unastahili kutoa maoni yako, jitokeze hadharani, toa maoni yako. Unapoona ni haki yako kutoa ushauri, hususan kwenye timu na viongozi, ni haki yako. Sasa ukisusa kwenda uwanjani ni kama unajikomoa wewe mwenyewe. Hii mechi hata ingekuwa saa 8 za usiku, hata ningekuwa peke yangu uwanjani ningeenda. Sijui ningeenda uwanjani bro. Yes, na ninapojua watu wa Simba wataenda uwanjani. Kwa hiyo haya masuala ya kubembelezana tuwaachie timu ambazo hazina utaratibu wa kwenda uwanjani. Sisi ni utaratibu wetu kwenda uwanjani, ni kawaida ya Simba kwenda uwanjani. Kwa hiyo twendeni uwanjani tukasupport timu yetu, tununue tiketi. Lakini pia ukigoma kwenda tukulazimishi.
Bwana,
Sisi tutawakilisha.
shukrani sana.
Asante sana.
It's not a game. It's a